Okay, ladies and gentlemen, straight nene kutoka Mbezi stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Hii hapa ni Dar Town TV. My name is Big Boy Joe. Unaweza kumslash kwa Facebook, Instagram, Twitter at Big Boy Joe, na kule kuna story nyingi. Hii hapa ni Dar Town TV na ndani ya kidimba story ambayo imetrend takribani mwezi mmoja, tulikuwa tukiripoti kuhusiana na usajili wa Elie Mpanzu kutoka AS Vita. Huyu wenyewe wanamuita ni Sadio Mane kutoka Kinshasa, ambako jana klabu ya Simba iliweza kukamilisha na kumtangaza rasmi kama atakuja kuwa ni mchezaji wao. Tulianza kutaarifu wazi kabisa badala ya Joshua Mutale kuiacha jezi nambari 7 na kuichukua jezi nambari 26. Hii ilikuwa ni dalili mbaya kwamba Elie Mpanzu huenda akavaa jezi nambari 7 ambayo ilimshinda Onana, ilimshinda pamoja na SGR Joshua Mutale. So far so good. Nambari 7 pia ilikuwa ikivaliwa na Chris Kopa Mutshimba Mugalu ambaye alifanya vitu vikubwa sana. So tunataka tukujuze tu nje ya box kwamba huyu winga mpya wa klabu ya Simba amesaini mkataba wa miaka miwili. Kwanza kwa taarifa ambayo tulikupa nayo Dar Town TV, so far so good, Elie Mpanzu huenda akachukua mshahara mnono sana kunako klabu ya Simba. Inadaiwa Elie Mpanzu huenda akalipwa takribani milioni 27 za Kitanzania kwa mwezi, na hii deals imesainiwa kwa muda wa miaka miwili. Inaweza ikawa ni story kubwa sana. Nani anakwenda kuchukua nafasi au Elie Mpanzu amechukua nafasi ya nani kunako klabu ya Simba? Watu ambao walikuwa wanatajwa kwanza ni goalkeeper ambaye alipata majeraha Ayubu Lakred. Pili, kulikuwa kuna tetesi kwamba huenda akaachwa Steven Desi Mukwala ama Joshua Mutale, lakini so far so good. Kwa kile kilichotufikia Dar Town TV ni kwamba official Ayubu Lakred hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Simba, na so far so good Elie Mpanzu huenda akaanza kuitumikia Simba kuanzia mwezi wa 12 na kwenye hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho barani Afrika. Elie Mpanzu ambayo alianza kuwindwa takribani miezi 6 na klabu ya Simba, lakini chenga za pale na hapa, finali dili imekamilika na iko wazi kwamba Elie Mpanzu alipelekwa na wakala wake nchini Ubelgiji kwenda kutafuta uraji kunako klabu ya Keres Genk baada ya kufeli kwa majaribio. Alionekanika kwenye mechi ya marudiano ya mkondo wa pili kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Vibe lilikuwa kubwa sana baada ya mashabiki wa Simba walivyomshuhudia Elie Mpanzu. Nakumbuka baada ya mechi Elie Mpanzu aliondoka na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Abdallah Try Again, na baada ya hapo washabiki wa Simba walilisukuma basi gari alilokuwa amepanda Elie Mpanzu, kitu ambacho Elie Mpanzu mwenyewe alipost kupitia Instagram yake kudai kwamba hakika mashabiki wa Simba wamempa mapokezi makubwa sana. So Dar Town TV inakuarifu kwamba Ayubu Lakred ndo mchezaji pekee ambaye ameondolewa klabu ya Simba na nafasi yake imechukuliwa na Elie Mpanzu, huku pia bodi ya Simba ikijipanga vikali kuinasa saini ya Faisal Salum Toto Zanzibar Finest katika majira ya kiangazi ambayo majira ya joto, dirisha dogo la usajili ambalo linafanyika mwezi wa 12. Hii hapa ni Dar Town TV. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama sasa hivi, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kwa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Elie Mpanzu.